Habari jamani, mimi naitwa Dr. Issa Faustin Mbashu, ni general physician. Na hapa ni DSB Polyclinic, ndiko maeneo ya Upanga hapa, jirani na msikiti wa Tambaza. Pia leo ni siku ambayo tunataka tutangaze free camp, medical camp ambayo tutaifanya kuanzia Jumamosi ijayo. Itafanyika Jumamosi na Jumapili. Hii camp itakuwa ni kwa watu wote ambao wangependa kufanya vipimo, vipimo vya mafuta, vipimo vya masuala ya damu, vipimo vya moyo, kwa wale wanaohitaji ultrasound, vipimo hivyo vyote vitafanyika. Patakuwa na ma specialist, kwa maana madaktari bingwa, kutakuwepo daktari bingwa wa moyo, daktari bingwa wa mifupa, wa kina mama, daktari bingwa wa watoto na madaktari tunaita general physician, madaktari wale wa kawaida. Na hili lengo letu sisi ni kwa ajili ya kupromote au kutangaza swala la prevention, umuhimu wa kufanya vipimo au kufuatilia afya yako kabla matatizo hayajatokea. Kwa hiyo ni preventive medicine, lengo hapa ni kutafuta matatizo kabla hayajafikia mbali.
Kwenye mitandao na sehemu nyingine kuna changamoto inatajwa sana ya matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Hili kwenye kambi yenu mnalipokeaje? Mtakuwa nalo, mnaweza mkashauri watu au mtafanya nini kwenye?
Sawa sawa. Hili swala litakuwa attended. Tutali address kwa sababu yupo daktari wa kina mama na masuala ya uzazi. Watakuwa madaktari wengine ambao wana taaluma hiyo. Kwa hiyo utakapo kuwa labda una tatizo lako la hilo la uzazi, utapata muda wa faragha kuzungumza na daktari, ujieleze, then kulingana na yeye, kulingana na tatizo unavyoliona na lazima atafute origin kwamba limeanzia wapi, lipo kwa baba, lipo kwa mama, na kwa mama ni labda mazingira yapi. Kama ni ultrasound tarajia kwa sababu ya PCOS, kuna ugonjwa unaitwa PCOS unaweza kusababisha infertility. Kwa hiyo itafanyika hiyo kuona kwamba je, tunaweza huyu tukamfanyia kipimo hichi kikamsaidia.
Tunawakaribisha Watanzania siku ya Jumamosi, watapata nafasi ya kujua afya zao kwa sababu tutatoa huduma ya vipimo bure, ikiwepo vipimo vya sukari, vipimo vya kujua wingi wa damu, vipimo vya kujua wingi wa mafuta mwilini ambao tunaita cholesterol, lakini pia wataweza kufanya vipimo vya mkojo tunaita urine analysis. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wajitokeze kwa wingi, watumie fursa hii kuweza kucheki afya zao.